Lakini kitendo alichotufanyia sisi binafsi tulisikitika wote.
Kwenye game hivi nikuulize swali la kizushi. Wewe na Diamond nani ana mashabiki wengi?
Kwa sasa hivi naweza kusema mimi kwamba yeye hawezi kunifikia mimi wale mashabiki. Yeye ana wapambe.
Ila wewe una mashabiki.
Na mimi na mashabiki, yeye ana wapambe. Toka nimeanza hiyo sanaa mpaka sasa hizi, mpaka mama yake mwenyewe ni shabiki yangu.
Mamake Diamond, Mama Dangote.
Sasa.
Kweli anakuangalia?
Sasa kumbe nini?
Sasa bwana mtazamaji wa Mwendokasi, straight up kabisa kutoka Clouds headquarters hapa. Tuko na mtu mbaya kabisa ukiitwa Bambo. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Naona umepoa kaka.
Yeah, sana. Si
Kama umekuja kiujana ujana fulani hivi.
ndio maana yake.
Kuanzia chini mimi nataka tupate drip check kidogo hapa. Kuanzia raba, kiatu shingapi, track, t-shirt nini? Kwa the way leo ulivyowaka ndugu yangu. Kiatu imesimama kama shingapi baba?
Yaani nakwambia hapa kwa jinsi nilivyopigilia hivi, kiwatajia watu bei thamani zake watakuja wataninyatia nyuma waninyang'anye vitu vyangu.
Ukimaanisha
Kuna kama uko chini huko kiatu kwa 70,000.
kiatu hichi Bambo 70,000.
70. Nimetembea tu kwenye vumbi.
70,000.
Kumbe shilingi ngapi?
Sasa Bambo unavaa kiatu cha 70,000 afu unatembeaje kwenye vumbi ndugu yangu?
Yaani nimekuna sehemu tu nimejikwaa pale kwenye vumbi, lakini ilikuwa ungekiona mwanzo kiatu sio mchezo, ni balaa, yani kiko vizuri.
Bwana, track hapa na t-shirt hapa.
Na hapa track kidogo nipunguza sehemu, lazima nimemkwe shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 t-shirt.
T-shirt nayo 10,000.
Hiyo cape ya juu hapa
Kepu ya juu shilingi 8,000.
8,000. Pochi hiyo kibegi fulani hivi.
30,000.
Bwana.
Yeah, of course.
Ina maana kiatu tu hapo ndio imevunja bei.
Hapo kiatu sio masiara kwa sababu hiki kina kama kina wepa hivi.
Kina kama
Wepa. Yaani wakati mwingine unaweza kukuta kama una muda fulani sina vumbi, muda fulani yupo.
kwenye gari.
Inafutika chenyewe.
Umekinunua bongo hapa hapa.
Bongo hapa lakini kuna sehemu special vinatokea viatu kama hivi.
Kwa mfano mimi nikitaka kutoa oda yangu napataje?
Unajua wanaenda watu wenye hadhi zao pale. Kwa hiyo nimeambiwa hata namba, yani kutaja jina nalo nitakupa namba. Uende kisirisiri.
Sawa. Nafurahi sana the way tuseme kama watu wanaita comeback yako. Kuna kipindi tulikuona kama upo kimya hivi, watu tunajiuliza Bambo yuko wapi, lakini from nowhere tumekuja kuona tu Bambo huyu hapa, na ni miaka mingi sana comedian Bambo, ukizungumzia Bambo ili jina linakuwa kwenye masikio yako. Nini Bambo ambacho anacho cha special ambacho kinamfanya mpaka leo awepo kwenye piki ile ile kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, hapotei, na hasa kilichokurudisha muda huu hapa?
Unajua original wa kitu. Mtu ambaye anayefanya kitu wa copy, mwenye vitu vyake material anayo mwenyewe, siku yote yani atalipuka. Siku yote atalipuka tu. Inakuwa kama unaweza kuwa kama kusema volcano, volcano high, volcano mfu iliyokufa. Na sasa mimi ni volcano high.
Volcano
Volcano high ambayo inaweza ika erupt muda wote.
ka interrupt.
Muda wote wewe. Yeah.
Na bwana, pole sana kwa leo ukuta Pangani ndugu yangu. Kwenye show ya Mwenge kule ambapo nyinyi mliitwa pia kama washereheshaji na vitu kama hivyo. Clip ambayo ina trend sana mitandaoni baada ya wewe kama unaonekana ukimsema vibaya Diamond. Kwa watu wasioelewa labda, kwa nini unakuwa na maneno hayo ambayo yana trend kwenye mitandao ukionekana unamsema vibaya Diamond,
Unajua kwanza binadamu anatakiwa tupendane. Umenielewa eh? Alafu kwa mtu kama yule pale asije akafikiria kwamba mafanikio yalikuja tu kwa peke yake. Ni baraka kutoka kwa watu tofauti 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 tofauti. Umenielewa? Lakini kitendo alichotufanyia sisi binafsi tulisikitika wote. Mimi natoka pale kwenye stage naongea maneno peke yangu, yananitoka tu maneno. Na nilivumilia sana, wala sikumtafuta mtu yote. Lakini sasa hivi kwa kuwa ni watu wa habari wanatokea, basi mimi lazima nizungumze vile vitu, kwamba nizungumze kuna hiki kuna hiki, ili watu wajue kabisa kwamba ili kesho asije kamfanyia mtu mwingine tena tabia kama ile. Kila mmoja hela yake ameshachukua, mimi changu nimechukua na cha kwako amechukua. Waziri anatuambia tupande. Pandeni. Lakini yeye anatumia watu wake kuzinga pale watu wengine wasipande.
ambapo na nyinyi mkiwemo?
Na sisi tukiwemo.
Kwamba unahisi alikuwa anaogopa labda nyinyi mkipanda shangwe litakuwa kubwa, ambapo yeye
Kwa kubwa yeye anakuwa anaogopa yeye, na yule hapendi mtu mwingine wamshangilie. Anataka aende na vibonde awaonee.
unasema
Anataka aende na vibonde awaonee. Lakini mimi hawezi kunionea yule pale.
Kwamba pale kwa ushabiki, kwamba mashabiki washangilie na yeye apande, wewe pale ungemkalisha.
Yaani sisi tungepiga vitu angesikia vibe yake, angechoka mwenyewe, asingepanda yule.
Hivi Bambo, kwa muda ambao uko kwenye game hivi, nikuulize swali la kizushi. Wewe na Diamond nani ana mashabiki wengi?
Kwa sasa hivi naweza kusema mimi kwamba yeye hawezi kunifikia mimi wale mashabiki. Yeye ana wapambe.
Ila wewe una mashabiki.
Na mimi na mashabiki, yeye ana wapambe. Wanaomlamba kile kisogo.
Tofauti wa pambe na mashabiki nini kwa?
Mashabiki ni wale watu original. Wapambe ni watu wanaokulamba, wanaopaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wanakusifia sifia afu wanataka hela. Sasa mimi toka nimeanza hiyo sanaa mpaka saa hizi, mpaka mama yake mwenyewe ni shabiki yangu.
Mamake Diamond, Mama Dangote.
Sasa.
Kweli anakuangalia?
Sasa kumbe nini? Alikuwa anaangalia nini?
Anaangalia interview yako kama unasema wewe shabiki yake.
Ndio maana yake sasa.
Kwa misingi gani una wakati gani kashabiki yake?
Na hakika Tanzania hii mimi nimefanya sanaa miaka mingapi na walikuwa wanaangalia nini? Walikuwa wanaangalia michezo gani? Si ndio michezo hiyo moja. Sasa hivi ndio imekuja kuwa ma TV mengi, masimu na nini. Hadi kwenye simu kuna TV.
Hivi unahisi kumsema vile Diamond imekuletea deal la kufanya video ya Harmonize ambayo ni ngoma yake mpya?
Hapana, hapana. Mimi niliongea tu. Kwa nini niongee? Nimeongea kwa sababu amenifanyia mabaya.
Ndio Harmonize akakutafuta.
Hapana. Yaani Harmonize ameniita kama mnavyoniita nyinyi. Kama nyinyi mnavyoniita ndio hivyo hivyo.
Watu wanajiuliza kwa nini hajakuita kwenye video za nyuma baada ya kumsema Diamond tu, Harmonize akakuitia simu.
Yaani hapana, ni kwamba ni mazingira tu. Unajua ni wakati. Wanasema swala la muda. Muda mambo yapo lakini muda nafikiri muda tu. Muda ukifika ndio kama hivi.
Yaani nikutaka uniambie Harmonize ni mtu aina gani, unaweza kumuelezeaje kwa huu muda mdogo ambao umefanya naye kazi?
Mtu safi sana. Mtu safi sana. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba huyo mtu kama ni safi, au ukitaka kwa mfano ukitaka kujua chakula cha pale ni kizuri, muangalie mpishi. Ukimwona mpishi kakonda ujue chakula kibaya. Akinenepa ujue chakula kizuri. Harmonize watu wake wote wa karibu wamenenepa.
Diamond?
Wamekonda watu wake.
Baba Levo kitambi chote kile Bambo unasema amekonda mtu wa Diamond?
Ile dutumi tu ile.
Yeah?
Ile dutumi.
Ndio nini tu?
Si umesikia kwenye nyimbo yetu jiji jitambi nuru budumi. Budumi. Yaani hiki kitambi au uvimbe?
Kwamba unasema kitambi cha Baba Levo ni uvimbe Bambo?
Oh, ni uvimbe tu. Vinanipa kama tikiti maji. Ovyo ovyo. Miguu imejaa jaa nini ndio hivyo.
Zipata kutoka kwa wasanii wakubwa ambazo wenyewe ziliwashangaza labda.
Comment nyingi tu, watu wengi mbalimbali na wasanii wengi tu ikiwepo hata Harmonize mwenyewe
Kama nani, msanii gani labda? Harmonize kaikubali ngoma yenu.
kubali. Halafu nani huyu akina Juma Lokole
Hadi Juma Lokole.
hadi ametagi na nini. Halafu nani wasanii wenzangu kama akina Kiwewe, akina Masawe Mtata, akina Lingo. Wamesema bwana ni kitu kizuri.
Sasa sababu ya kutoa nyimbo au kuamua kuingia kwenye upande wa muziki, kuna tukiwa tunajua comedian kwa miaka mingi. Comedy huko haina hela, maokoto mengi siku hizi kwenye muziki, ndio maana mkamua mje na mdude kama hili, au sababu ilikuwa ipi?
Unajua hata mcheza mpira ni msanii. Mwimbaji mziki ni msanii. Mwigizaji msanii. Unaona? Watu wa bendi ni wasanii. Kwa hiyo hili lote ni daraja. Inategemea wewe una uwezo gani. Unaweza ukaimba, unaweza ukaigiza tu, unaweza ukacheza mpira, unaweza ukacheza muziki wa bendi. Yeah.
Maokoto yakoje sasa? Mshafanya muziki, mshafanya comedian. Maokoto wapi mengi?
Swala la maokoto hilo linakuja tu na huwa huwezi kujua katika na engo ipi, lakini huwa linakuja. Na mara nyingi jasho la mtu aliendi bure. Jasho la mtu aliendi bure. Ipo siku utasikia tu kwamba huko namna hii, huko namna hii.
Ni shabiki wako muda mrefu sana. Hivi Bambo, ukiachana na the comedy ambayo unamuona huku ndo kama kazi yake inamuingizia pesa, Bambo kuna michongo gani mingine ambayo anafanya inamuingizia pesa?
Mimi ni MC kwenye maharusi, USA Send Off Reception, Komunio, Kipaimara, birthday. Mimi ni MC.
Sio chini ya shilingi ngapi ambapo siwezi kukupata kabisa?
Mziki na MC ni milioni 1.5.
Muziki?
Na MC milioni 1.5.
Wacha bwana.
Ndio maana yake.
Wewe kama MC Garabi fulani hivi au MC Garabi unamkalisha?
Yaani wewe tulia, siku moja utafute klipu yangu. Ndipo utapojua huyu libomba liko limoto au namna gani.
Bwana, la kumalizia mzee wangu. Mashabiki wako wanakufuatilia sana, wamefurahi comeback yako. Nini la kuambia kwa ujio huu mwingine tena?
Mpera mpera. Libomba liko limoto hakupoi moja kwa moja. Nilistop kwa muda mrefu, lakini sasa hivi moja kwa moja non stop. Safari hakuna nukta. Safari kuna mstari.
Bambo, kipindi kile wakati zama zenu zile kulikuwa hamna mambo ya mitandao, internet, mambo ya media kama hivi. Hivi sasa hivi unaonaje ulimwengu? Kidogo mambo hayakupi shida huku kwenye mitandao, maisha ya vijana yamebadilika.
Wewe pa shida, usina mwajiri mtu tu, maana na kuzingua zingua button na mwajiri mtu anashika button.
Kitu gani kinakupa changamoto sana kwenye mitandao labda kwa kutumia na vitu kama hivyo, Instagram huku, WhatsApp, Facebook?
Vyote natumia, lakini mimi mara nyingi mambo yangu ni mengi. Kwa hiyo mwanangu mwenyewe ndiye anaendesha akaunti yangu. Mwanangu wa kumzaa.
Hakuna mahusiano ambayo unayapenda sana kwenye game ya Bongo Flava ambayo kidogo yanakuinspire, unasema mahusiano yatafika mbali na yapenda sana ya watu maarufu,
Safi, yani hiyo ndio kama hivyo. Mimi mshikaji wangu kama unavyoona wakina Harmonize, akina Kayumba. Washikaji zangu wale.
au sio?
Yeah.
Kushukuru sana.
Asante sana my brother. Mwendo kasi.